Ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imetakiwa kuchunguza madai ya ubadhirifu wa milioni ama mamilioni ya fedha yanayohusishwa na ujenzi wa mradi wa ofisi za gavana na makao makuu ya kaunti katika mtaa wa Milimani mjini Bungoma. Kulingana na seneta wa kaunti hiyo Wafua Wakoli, mradi huo ulioanzishwa takriban miaka miwili iliyopita umesalia mahame tangu kuzinduliwa kwake licha ya zaidi ya shilingi milioni 136 kutumika. Seneta Wakoli pia amesikitikia takata inayozingira mradi wa Kanduyi Bus Park ambao licha ya kukamilika kwa ujenzi wake, mahakama imetoa maagizo ya kubomolewa kutokana na makandarasi kuzika kemikali eneo hilo ambazo ni hatari kwa maisha ya wananchi.
Wanda kumbe there is nothing.
Ni kujua itakuwaje milioni 98 zilitolewa kwa awamu ya kwanza. Awamu hiyo ya kwanza kulikuwa na kitita cha milioni 50 kilitolewa, na baadaye wakatoa hundi la shilingi milioni 48. Hizo zinathibitishwa katika benki. Na zaidi ya hapo, katika uchunguzi wangu wa vitabu vya hesabu ni kwamba mwaka 2025 Oktoba Novemba waliweza kumwandikia huyu vocha ya milioni 22.5, 22 million 500. Na Oktoba na mwezi wa pili mwaka huu tarehe 19 hapo stakabadhi zinaonyesha kwamba tena alilipwa milioni 16. Sasa ukipiga hesabu milioni 98 ongeza milioni 16 alafu ongeza milioni 22 na elfu 500 zimezimwa hapa katika mradi huu ambao tunaona sasa.